Wananchi hao wametoa wito huo wakati wakipatiwa elimu ya kujikinga na ugonjwa wa malaria na maafisa wa afya wa wilaya hiyo ili kuandaa na zoezi la upigaji dawa majumbani. Wakizungumza na ZCTV Habari, wananchi hao wamesema kumekuwa na tabia ya wananchi walio wengi kukosa vyandarua kutokana na utaratibu uliopo na kupelekea mtu mmoja kuwa na vyandarua vingi na wengine kukosa.
Kwa vile tatizo la malaria linatuathiri sana katika jamii na uchungu. Maanake kila unapopita wewe unadaiwa wewe chandarua. Kama mimi ni mwanajamii, chandarua mbona Bi Fatuma hamtupi, mnakuja hapa mnatuhoji tu. Ukiwauliza kwa nini vyandarua hamjapewa na jumbe wenu wa sheha, anasema sisi tukienda kokoni zishaisha, hakuna tena, sijui wanapeana wenyewe kwa wenyewe kwa naizi, sijui vipi. Kwa hiyo sasa kama mimi ni mwanaharakati, naomba kama nilipopeleka salamu, naomba kwamba huu utaratibu wa ugawaji vyandarua uwekwe, uwe na uangalizi madhubuti, kwa sababu wale wajumbe wa sheha ama mabalozi ama ndo waratibu wanashughulika katika masuala yao ya kugawa vyandarua wawekewe fomu maalumu kwamba orodha za nyumba zote zinajulikana, nyumba kuanzia 1 mpaka 500 inajulikana na sheha. Kwa hiyo sasa aweke orodha maalumu kwamba hili buku atakapokuja mtu, hii ni nyumba ya bwana Juma na hii namba yake ya nyumba na namba yake ya simu, ana saini pale. Bwana Juma tayari tarehe mosi mwezi wa ngapi kapewa chandarua. Lakini kinyumeni cha hapo kwamba kila siku watu wanaenda tu wanachukua karatasi imeandikwa kikaratasi kidogo kinaandikwa itisha mwandishi anaenda kukitupa, kila akijua kakiweka wapi, naenda tena na mie yule yule napewa. Ukiangalia wengine wanakuambia mimi nina vyandarua sikujua hata nivifanye nini. Ukiangalia wengine wanakuambia mimi hata kile chandarua cha kujifunika nyumbani kwangu hakuna. Kwa hiyo hapa paweke kitu ambacho ni sawa bin sawia, wananchi wote wapate haki zao zinazostahiki. Tukifanya hivi jamii itatupenda na shughuli zetu za kijamii za kiafya zitaenda vizuri bila migogoro ya aina yoyote.
Kwanza narani kwa kitendo hichi ambacho kinachofanywa na baadhi ya jamii ambao wanaojaribu kuzichukua hizi neti na kuanza kuzifanyia mambo ambayo yasiyokuwa na msingi. Mimi niseme kwamba uongozi wa shehia hasa kupitia hao wajumbe wanaopewa hizo kopo ni kwenda kuwapa watu, basi wajitahidi sana wafuatilie kuona kwamba hizi neti zisitumike katika masuala ambayo sio na msingi. So ipo jamii mpaka sasa hivi tayari inahangaika na haya maradhi, hawapati.
Naye mkuu wa masheha wa wilaya Kaskazini B Alhaji Bakari amesema amezipokea changamoto hizo na kuahidi kuzifikisha kwa masheha wa wilaya hiyo ili kuwaondolea usumbufu wananchi, huku akiwataka kuacha tabia ya kuchukua vyandarua kuzungushia mboga mboga ili kuepuka athari za kiafya.
Kea hilo kama kiongozi wa masheha wilaya Kaskazini B, huwa tuna vikao kila Alhamisi pale ofisini kwetu, tutaelimishana masheha ili masheha na sisi tukawaeleweshe hao wajumbe wetu ambao wamekabidhiwa kwa polisi, ili kilio hichi au tatizo hili lisionekane, kwa sababu ndani ya kipindi hichi tunatakiwa tuyasikilize matatizo ya wananchi na tuyatafutie ufumbuzi, ili uwe hasa lengo, hakuna mwananchi anayelalamikia jambo lolote.
Zoezi la upigaji dawa ya mbu majumbani linatarajiwa kuanza tarehe 13 ya mwezi wa pili katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Kaskazini B. Khadija Maulidi, ZCTV Habari.